Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa sheria hiyo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imepewa mamlaka ya kutoa, kusimamia na kuratibu upatikanaji wa takwimu rasmi kwa ajili ya matumizi ya serikali na wadau wote wa umma, watu binafsi na kadhalika. Aidha, katika kifungu cha 6 cha sheria hiyo ya takwimu inaipa mamlaka kamili Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutoa, kusimamia miongozo na viwango vya utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini. Namba 2. Hivi karibuni kumekuwa na takwimu zinazotolewa na kampuni ya Geopoll yenye ofisi ya kanda ya Afrika mjini Nairobi, Kenya. Takwimu hizo ambazo hutolewa kwa njia ya mitandao ya kijamii zinahusu ukusanyaji wa taarifa za television na redio nchini kwa idadi ya watazamaji na zinatolewa kila baada ya miezi mitatu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa kisheria inapenda kujulisha umma wa ndani na nje ya nchi kuwa takwimu hizo sio takwimu rasmi, kwa kuwa hukusanywa kwa mfumo ambao hautambuliwi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa kifungu cha 20 cha sheria ya takwimu ya mwaka 2015, na nitapenda nikisome kifungu hiki. Kinasema hivi: the official statistics shall be statistical information produced, validated, compiled and disseminated by the bureau itself, government institutions and agencies. Sub-item 2 inasema kwamba the statistics produced under subsection 1C shall qualify to be official statistics if they meet the criteria and standards set by the bureau and approved by the Director General. Hicho ndicho kifungu kinavyosema kwamba miongozo, namna ya kuhusisha wadau, tunasema ile relevancy ya taarifa unayokwenda kukusanya ni lazima ihusishe wadau, lazima iwe na sampuli ya kutosha, ni lazima watu wakae wakubaliane kwa misingi hiyo, ndiyo takwimu hizi ziweze kutumika kama takwimu rasmi za kupanga maendeleo ya wananchi. Namba 4. Kwa mantiki hiyo napenda kurudia, takwimu rasmi kama nilivyokwisha kusema na nilivyokwisha kusoma katika sheria, kama zilivyofafanuliwa katika kifungu namba 20 cha sheria ya takwimu, ambazo zimetolewa kwa kufuata misingi ya utoaji takwimu rasmi, yani fundamental principles of official statistics, na utolewaji wake umeratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hivyo basi, takwimu zinazotolewa na taasisi au mtu yeyote zitatambuliwa kuwa takwimu rasmi iwapo tu zitakidhi vigezo nilivyovisema. Na kigezo cha muhimu zaidi ni transparency, uwazi katika utoaji wa takwimu. Ule uwazi wa methodolojia, uwazi wa kuwashirikisha wadau wenyewe, uwazi wa professionalism, impartiality, uadilifu wa zile takwimu. Hizo ndizo tunazozisema ndizo takwimu rasmi na ndizo zilizofuata miongozo iliyowekwa na Ofisi ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1994. Kwa mantiki hiyo, takwimu zinazotolewa na mtu au taasisi yoyote bila kufuata au kukidhi vigezo vinavyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa sheria hiyo hazitambuliwi kuwa ni takwimu rasmi, na kwa maana hiyo haziwezi kutumika katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Ikafanyiwe huko huko, sio hapa Tanzania. Kwa maana hiyo serikali haitambui takwimu za Geopoll. Hivyo Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa inaitaka kampuni ya Geopoll kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria ya takwimu, kwa kuwa takwimu zinazotolewa na kampuni hiyo hazijakidhi vigezo vya takwimu rasmi na zinapotosha umma na kuleta mkanganyiko kwa wadau pamoja na kuathiri mahusiano ya kiutendaji baina ya vyombo vya habari hapa nchini. Napenda kulirudia hili, takwimu hizi hatuzitambui. Waache hii mara moja, wafate vigezo vilivyowekwa. Swala la takwimu sio sawa na mtu anaenda kukata majani shambani. Zina utaratibu wake wa kuzikusanya. Hivyo napenda nirudie tena mara ya pili, Geopoll wafate utaratibu wa kukusanya takwimu hapa nchini. Sio kujiendea ndia ovyo ovyo tu, hapana. Hatukubaliani nalo sisi serikali ya awamu ya tano. Ili nalikataa. Baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba nahitimisha hilo, na kwa wadau wengine wote wanaopenda kukusanya takwimu, sio tuchukulie tu takwimu hizi takwimu takwimu. No. Nyinyi waandishi wa habari mlioko hapa, sio kila mtu anataka kutoka mtaani akaenda kaandika habari. Mna miiko yenu ya kukusanya takwimu hizi, ya kuandika habari zenu hizi. Hivyo napenda kusema kwamba wadau wengine wote tufate sheria ya kukusanya na kusambaza takwimu hapa nchini ambayo imepitishwa kwa kuwahusisha nyinyi wadau wote mwaka 2015. Lazima ujue stakeholders analysis kabla hujafanya. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko. Mimi sitaki kuzungumza matokeo yale kwa sababu sijayaona officially. Kwa hiyo tumekuwa tunapata malalamiko haya kwa siku mbili hizi. Kwa hiyo athari ipo kwa sababu imeleta mkanganyiko katika jamii ya tasnia ya habari nchini. Na ndio maana tumekuja hapa. Nisingekuja hapa kuja kupotezea muda wangu hapo, badala ya kukaa nikafanya summation ya XIs zangu kule ofisini. Kwa hiyo athari ipo. Ya pili, je, takwimu kama hizi zilikuwepo au ndio maana zimekuja saa hizi? Kwa kawaida serikali hukusanya takwimu zake kufuatana na vision iliyokuwepo, kutokana na mipango ya maendeleo na sera za nchi. Kwa sababu tunapopanga mipango ya maendeleo ya wananchi wetu, tukiangalia swala la elimu, afya, hali ya umaskini na kadhalika, ni lazima tukusanye takwimu. Na takwimu hizi zifuate viwango vya kimataifa ili tuweze kulinganisha nchi na nchi. Kwa hiyo huwezi kujitoka ukakurupuka tu ukaanza kukusanya takwimu. Lazima ujue kwamba is it relevant now? Kwa sababu ukusanyaji wa takwimu sio kazi lele mama hata kidogo. Nitoe mfano mdogo tu. Utafiti kwa mfano wa hali ya umaskini nchini, kuufanya nchi nzima ni bilioni 10. Hapo tumetumia teknolojia. Usipotumia teknolojia kukusanya takwimu inakwenda mpaka bilioni 20. Kwa hiyo unakusanya takwimu zile ambazo zinaingia kwenye sera. Mfano sasa hivi kwa kuwa vyombo vya habari vimekuwa ni vingi, nina imani kwamba sasa, na pia kwa sababu pia katika kuangalia pato la taifa tunaangalia mchango wa vyombo vya habari katika pato la taifa. Kwa maana hiyo ni kwamba at any time kwa sababu Wizara ya Habari wangekuja NBS na sisi tunakuja NBS, lakini wao wanakusanya takwimu hizi kupitia tunasema administrative records, takwimu za utawala. Kwa hiyo Wizara ya Habari wanazo takwimu hizi, lakini wakitaka kupanua wigo kupata wananchi wanasemaje, watakuja Ofisi ya Taifa ya Takwimu, pamoja na kwamba ni serikali hiyo hiyo, kwamba tunataka sasa tupate wananchi walio wengi wanasemaje. Sisi tuwaambie Tanzania sasa hivi ina watu milioni 52, na watu milioni 52, 18 na kuendelea ni kiasi kadhaa, asilimia 50 au 60. Sasa katika asilimia 50 60, ili sampuli yako iendane na hali halisi, basi tutataka tupate kiasi hiki. Kwa hiyo mahitaji yanavyokuja kutokana na sera na mabadiliko ya hali ya kiuchumi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu inatakiwa ifanye kazi hiyo. Lakini sio hilo tu, Tuna kalenda ya tafiti, sensa na takwimu nyingine. Tunafuata lile kalenda, na kalenda hili linategemeana na viashiria vilivyowekwa katika mpango wa maendeleo ya taifa, ndoto yetu ya taifa ya mwaka 2025 tunasema Tanzania Vision 2025. Kwa hiyo yote yale tunaweka mle na tunafanya tafiti hizo. Kwa hiyo sio kwamba hizi takwimu hazikuwepo, kulikuwa na gap. I understand it. Kwamba je, kulikuwa na gap ndio maana Geopoll wameingia? Kulikuwa mna gap. Takwimu they are there. They're sitting with us. Swala lingine, kama takwimu zinazotolewa Marekani, zinazotolewa za Tanzania wana abuse. Hivi nchi yako iwe abused, wewe unakaa kimya tu kwa sababu ni Marekani au ni nchi nyingine wametoa huko. Sheria hii inakata kote, ndani na nje ya nchi. Nchi A hawezi kasimama hapa ikasema Tanzania iko hivi. Tutawadili nani perpendicularly. Hawawezi. Tunakwenda. Na ndio maana Tanzania ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Tanzania ni wanachama wa AU na these statutory bodies zingine. Kwa maana maslahi ya nchi yanalindwa kule. Kwa hiyo niwape mfano. Mwaka 2010 nilisimama New York na nikasema takwimu hizi sio za Tanzania na sizitaki. Nasimama kama mtakwimu mkuu wa serikali. Huwezi kutuambia nchi ya Tanzania umaskini uko hivi. Umaskini wa Tanzania sio umaskini wa Marekani au wa Uingereza. Mimi Mtanzania nitachuma tunda nitakula. Nitaokota. Marekani utaokota tunda wapi wewe? Kwa hiyo ndio hali halisi hiyo inakata huku na huku serikali nani sheria yetu ya takwimu ya mwaka 2015. Kwa nini takwimu hizi sasa zinaleta hii? Kwa nini serikali mnakuja sasa hivi? Sheria ya takwimu inatumika pale kanuni zinavyotoka. Sawa? Kanuni zimetoka hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Na kama mnakumbuka, kama mna waandishi wa habari mlioko humu ndani, wakati tunafanya mchakato wa sheria ya takwimu ya 2012, mlikuwa mnanisikia kilio changu siku zote. Nilichokuwa nasema, jamani, sheria ya takwimu haina meno. Ndiyo maana watu wanajitolea tolea. Na nafikiri wewe unanikumbuka. Wewe nakukumbuka. Sheria ya takwimu ilikuwa haina meno jamani. Mtu anajisimamia leo anasema Tanzania is like this. Nani amekupa ruhusa hiyo? Hebu nenda kasimame pale Uingereza useme. Kasimame Marekani ukaseme takwimu za Marekani. Kwanza kule zinakoshambuliwa huna hata ruhusa ya kukanyaga hapo karibu. Kwa nini Tanzania? Kwa hiyo takwimu kama hizi hatutakubaliana nazo. Wataalamu wapo. Na jukumu la Ofisi ya Taifa ya Takwimu sio kufanya kila kitu. Ndugu zangu, nieleze hili. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kazi yake ni kuratibu. Tunaratibu tu. Bwana, fuata viwango hivi. Wewe tuletee, tuweke logo kwamba takwimu hizi ni rasmi. Hatuwezi kwenda enda hivi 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 tu. Nchi haiendi endi tu. Nchi inakwenda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi kwa kuwa tuna meno ya kuongea kwa mujibu wa sheria, ndio maana tukasema hapana, huyu Geopoll aende akafanye nchi zingine, sio Tanzania, hatutaki. Afuate taratibu. Kama alitoa kwa miaka ya 10 iliyopita, sheria ya takwimu ilipitishwa 2002 kule miaka 10 iliyopita huko. Ndio maana ilikuwa kuna ile loophole, watu wanajiendeaendea tu, lakini sasa hivi hapana. Takwimu zilizokwisha kuchapishwa, takwimu zilizokwisha kuchapishwa tunazifanyaje? Takwimu zilizokwisha kuchapishwa, mtakwimu mkuu wa serikali anaye mamlaka ya kuziangalia na kuziona zinafaa kwa kiasi gani.
Au pamoja serikali inaweza kufanya maamuzi mengine yoyote yale ambayo sitapenda kuyasema. Kwa hiyo serikali ina uwezo wa kufanya chochote kuhusu takwimu ambazo zimeshachapishwa. Na kwa kuwa nimeshasema hapa kwamba takwimu hizi hatuzitambui kisheria, unataka nini tena? Unataka kuzitumia katika kupanga maendeleo? Utapangaje maendeleo na takwimu ambazo kuhusishwa wewe? Mimi nataka tu niulize umma mniambie. Hujahusishwa kwamba mimi labda tungeweka hivi, liende hivi, utazitumiaje? Serikali yako imeshakwambia takwimu hizi hazina viwango.